First King chapter 16 all the way to that 16 verse 34. Tumefika pale 16 verse number 34. Biblia inasema hivi. In her time, Hiel of Baal rebuilt Jericho. He laid its foundations at the cost of his firstborn son Abiram, and he set up its gate at the cost of his youngest son Segub, in according to the word of the Lord spoken by Joshua son of Nun. Huyu mfalme kuna ukuta alikuwa amejenga. Tata Yesu. Ndio ujenge, alienda akakufiwa na mtoto wake, the firstborn ndiye alikufa. Na yoka ominukilia akwiwa muzia wake wachao wetina elumaita. Firstborn ni wesete ye foundation, lastborn ndiye alimali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ndiyo ukuta usimame. Kuka akawa amekufiwa na watu wangapi? Wawili. Why? Because he was trying to lay the foundation or to invest in the kingdom. Dada Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wenda wa kamushi uishi kwa amani. Si ni kweli? Tuo. Unataka ukipata pesa zisiishie katika mikono ya madaktari. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. But one thing you have to bear in your mind is that lazima tukajiuliza, how have we invested in the kingdom of God? Kwa mfano, kwa ndio au kethi hata mtu akiwa ameokoka, hata akiwa kwa kanisa, hana masaa ya kuomba. Tatawe Yesu. Akiwa ameokoka, hata sio lazima kwake akatoa fungu la 10, anaweza akakula kwake, sio shida. Malaki inasema wakati ambapo mnatolea Mungu sadaka ambazo hazina macho, kwenu sio shida. Sasa wakati ambapo huyu utakuta kwamba huyu ni mtu ambaye ana mizizi katika ufalme wa nani? Katika ufalme wa Mungu. Ni kweli nuto noko saona ndembo na ukakithembeoni. Tata Yesu, gusa mtu umwambie hata sadaka inaweza ikakosekana.
Hadi sadaka inaweza kukosekana.
Lakini nyumba ya Mungu inakungojeanga ukuje kuosha. Ndio lakini nyumba anga indiko wakaithambia.
Nyumba ya Ngai ndikoka.
Haitakuja kuiosha, si ni kweli? Unaweza ukakosa sadaka, lakini ukakuja hapa ukapanga viti, ukaosha nyumba ya Mungu. Ha? Duka expect woka baba ise itambaa ise andelezi anewe yesi ndeu, si ni kweli? Uka expect ithambwe no. Kwangulia mundu wimba awetelete ithambwe no.
Mundu etelete ithambwe nuu.
Nduete sabuni wa uthambia tuo. Nduka kuthambia lakini ukembo yenda woka withie sie chao. Ngai nukukothambia. Tazama Yesu. Mungu atakuja kuosha. Kwa hivyo kwa sababu atakuja kuosha na ukuja kuosha, ile masaa yako, ile investment yako katika ufalme wa Mungu unakuta inazidi kudidimia. The more inazidi kudidimia, the more unakuta kwamba hauna nguvu, hauna uwezo saa nyingine wa kusimama kwa maandiko. Mwe Yesu anataka. Tukienda kuomba, mimi nakuombea siku ya leo, papatikane mtu ambaye angekuwa na wakati. Kumbuka about we are as we are termed as a Christ-like, ama tukiwa tumeumbwa katika mfano wa Yesu. Kumbuka Yesu, he used to go on the mountain to pray. Tuo mwe Yesu anataka. Yesu ni yule mtu angeenda kwa mlima akae 40 days and 40 night. Tuo mwe Yesu anataka. Kwa kiito munana usu mukulie chuma ki muthenya wiva ukiotinda kanisa. Ah, niendaona mundu kunena. Nataka kuona watu wanaongea. Uliza huyu ako karibu nao. Umuulize ni siku gani Yako ulikuya kushinda kwa kanisa, Yesu alienda kushinda kwa mlima. Gusa huyo mwambie ni siku gani ulienda kushinda katika nyumba ya Mungu. Ya? Mwe Yesu na taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yasema manisia mwana ziela wa ilo nayo ona kuanda kekata. Na si umekuja nikufunze. Tata Yesu. The Bible says, watu wangu who hears my word and he performed that word, the Bible says he shall be compared with a wise man. Amen. Who built his house upon the rock. Tata Yesu. Ulewe andeto akona yeka hata. Na imeka. Atalinganishwa na ule mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Amen. Maana ikiwa katika mwamba kunyeshe mvua ya mawe, kuwe na hata kana kwamba ni upepo ya aina gani, ile nyumba inakuanga imesimama. Kwa sababu gani? Imesimamishwa kwenye mwamba. Tazama Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwamba wako ni Yesu. And how are you connected with huyu mwamba? Tatawa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una hizi vitu lazima nikakufunza kwa sababu mena time masiku ile mengi ni ile nakuyanga kulala hapa. Nakuya kulala hapa katika mikesha yangu, nakuya kwa maombi yangu, nakuya na kuombea hata ukiwa nyumbani. Lakini lazima patikane watu wamejihusisha na ile neema ambayo iko kwa madhabahu. Hata Yesu.
Amen.
Kwa mfano ikula sia kuna kule saa ingine kujiuliza. Kwa mfano mundu tukimbwa tena mama twendie maingo. Yubai ile yetu yandu onzu naweza kuletwa watu wagonjwa, watu ambao wako na mapepo kama vile uanga wanaletwa wanakuja hapa na Mungu anawafungua na wengine wanapona papo hapo. Like last week at Kangundo nilikuwa na deal na msichana ambaye niliambiwa akikuja kwako akute ya kwamba kuna ile katoni ambayo wanga unaweka manguo. Alikuwa angechukua ile carton akatekate to pieces, to pieces, to pieces, to pieces, na aweke katika karatasi ingine, na hapo hapo aketi chini na achukue maji na ile carton ya kule hii ishe. Alafu Yesu ano maibu wangu yeye akaye carton yake kata akamina. Sasa wakati nilikuwa nimemwombea last Wednesday, sasa Friday ndio alikuja nikakuja kumuongelesha. Ambe anegwa ai beba yiketa umwea enda uchukue ile makaratasi. Na ukimwambia angalia ni msichana mzuri sana. Lakini ni msichana mzuri, lakini chakula chake ile mingi woiya chapati na supu, ya nakula carton na ma. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu.
Hiyo roho na ishindwe. Jina la Yesu.
Msichana akakuja na akapona. Hiyo ikule ni yate. Kwa mfano ukute ya kwamba uletewe watu wa aina hiyo. Ni wangapi ambao wako tayari, ambao angesimama kwenye pengo kama vile waga tunasimama tukiwa na mama? Tata Yesu. Lazima kupatikane watu ambao angekuwa tayari kuangalia tunaomba namna gani. How do we pray? Ni masaa mangapi tunakuanga nayo mbele ya Mungu? Ha? Tata Yesu. Even how do we give? Juzi tulifanya covenant ya kujenga hii nyumba ya Mungu, kufanya nini? Kufanya finishing. Lakini ngo andia ndo nembwa uwezizia. Hata kama tunafanya angano natakanga yetu ikuwe iko juu. Katawe Yesu. Na ube mundu utonathia kwa mfano akiwa ameandikisha kaelfu kamoja aketele umya matuko 20 chao